Wakati mwingine mtu anapokuwa amekaa tu nyumbani kwenye mageti ya kishua, hawezi kuona maumivu ya watu wengine. Ndio maana unaona watu baadaye hata anapokuja kukamata nafasi kubwa za serikali hawezi kuwa concerned na maumivu ya watu wengine, kwa sababu hajawahi kuchangamana na watu. Unaona, yeye anajua tu maisha, yani anajua tu maisha katika saidi moja. Lakini kama mtu angekuwa amechangamana na watu, anajua kwamba kuna watu wengine hawawezi kupata nguo, hawezi kupata kiatu cha kuvaa, anaweza kuwa na ile sympathy, anaweza kuwa na huruma. Lakini mtu akikuwa katika mazingira fulani tu ambayo hajawahi kuwa nje akaona dunia jinsi ilivyo, wakati mwingine ndo tunazalisha kizazi cha watu ambao ni makatili, ambao hawajali sana hisia za watu. Kwa hiyo kama mzazi, kama unataka kumkuza mtoto katika aspect zingine za kijamii, ni vizuri ukaliangalia hilo pia. Wewe mwenyewe unaweza ukachagua ni mahali gani ambapo unaweza kumpeleka mtoto wako akaweza kukua katika mazingira hayo. Lakini vile vile tuna ndugu, tuna jamaa, ni vizuri kutembeleana, mkachangamana, inakuwa inasaidia sana. Unaona?
Sasa kwa hiyo aspect uliyozungumzia ya watu wanakuwa wanafungiwa ndani, wanakuwa majangili, wanakuwa, tuongelee hii aspect ya upande wa kiume ambao hawafunguki, hawaongei mambo yao, na unaambiwa kwenye jamii yetu mwanaume akitaka kujiua ni one shot, kwa sababu anakuwa amehifadhi vitu vingi na anakuwa haviongei.
Mm. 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 Mhm. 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 Mhm.
Unawashaurije wanaume wa namna hiyo ambao hawaongei, au unawapa shauri gani ili, au ni njia gani ambao wewe unaitumia ukiona kitu kimekuumiza sana, unaongea na nani, unamwambia nani hivyo?
Mhm. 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 Kwa sasa hapo tunatofautiana. Kwa wale ambao ni wana imani, manake changamoto zake ataenda kulia mbele za Mungu na ataventi hivyo vitu vitamtoka. Lakini kwa wale watu ambao hawaamini mambo haya ya imani na nini, ni vizuri sana kuwa na mtu ambaye unamwamini, ambaye unaweza ukamweleza mambo yako. Yaani si jambo zuri sana kukaa na vitu ambavyo vinakuumiza. Na hii ndio maana nikasema tokea awali inategemeana na malezi. Hii ni changamoto vile vile ya afya ya akili, kwamba una kitu kinakuumiza lakini hutaki kukisema. Unaona? Lakini kama kungekuwa na malezi mazuri kwamba watu wanaweza wakashare vitu, watu wanaweza umelelewa katika mazingira ya kushirikiana vitu, umelelewa katika mazingira ya kuzungumza, inakuwa ni rahisi zaidi kuzungumza. Unaona? Kwa hiyo kwa watu ambao wana vitu moyoni ni vizuri kuvisema. Utafute mtu wa kuzungumza naye uviseme, na ukivisema manake unatua ule mzigo.